Shetani anatumia roho ya kutokusamehe ili kuweza kuwakwamisha watu wengi sana. Watu wengi sana wamejikuta sehemu wamekwama kwa muda mrefu kwa sababu tu wameshindwa kusamehe. Kusamehe si kwa faida ya yule ambaye unamsamehe, ni kwa faida yako, kwa sababu hata Mungu amesema alitusamehe kwa ajili yake mwenyewe, na kanuni ya Mungu kukusamehe ni wewe usamehe wengine. Ndio maana anasema kwenye neno lake, utusamehe sisi kama na sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Kwa maana hiyo ni lazima wewe uanze kuwasamehe ambao wamekukosea. Inawezekana kuna mtu ambaye amekuumiza sana, kila ukifikiria kwamba huyu anaweza kanifanyia kosa hili, inakuumiza sana, unashindwa kusamehe. Lakini ngoja nikwambie ukweli, unapomsamehe ni kwamba unauacha moyo wako uwe huru. Kuendelea kumshikilia unafanya moyo wako unakuwa na kizuizi katika kupokea yale ambayo Mungu ameyakusudia kwenye maisha yako. Kanuni ambayo inabebwa na swala la msamaha ni kanuni ya upendo. Ukiwa na upendo wa Mungu, upendo huwa hauhesabu mabaya. Haijalishi mtu amekukosea mara ngapi, utamsamehe kwa ajili yako mwenyewe, kwa sababu wewe ni mtu ambaye umejawa na upendo. Wewe chunguza tu kwa umakini. Asilimia kubwa ya watu ambao ni wagumu kusamehe hawanaga upendo ule wa Mungu ndani yao. Yaani ni watu fulani ambao wana chuki na kisasi. Na hii chuki na kisasi sio kwamba kimekuja tu, ni pando la adui. Ibilisi amepandikiza pando katika mioyo yao. Kwa hiyo imewafanya wawe na chuki tu, yaani ule upendo wa Mungu haupo kwao. Yeye anataka chuki, kisasi. Jino kwa jino. Kwamba ukinikosea na mimi lazima nikukomeshe. Lakini ukijazwa na upendo wa Mungu, swala la kusamehe sio gumu namna hiyo. Na swala la kusamehe sio rahisi pia bila msaada wa Roho Mtakatifu. Unamwomba Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, naomba nijaze pendo lako ili niweze kuachilia na kusamehe wale walionikosea, kama ambavyo Mungu alinisamehe mimi. Mungu alitusamehe sisi, na ndio maana alimtuma mwanae Yesu Kristo ili aje atufie msalabani. Kwa hiyo pendo la Mungu ni kubwa sana kwetu. Ndivyo ambavyo na sisi tunatakiwa tuwatendee wengine, hata wale ambao wanatuudhi. Kuna watu ambao unakuta haongei na mama yake, haongei na baba yake, haongei na ndugu zake, yaani yuko peke yake, kwa sababu tu kuna mambo ambayo walikosana. Hiyo haitakiwi kwa wewe ambaye una safari ya kwenda mbinguni, kwa wewe ambaye unamtumikia Mungu. Tusamehe wengine waliotukosea, na tunasamehe kwa faida yetu wenyewe. Anachokifanya shetani ni kukukumbusha yale makosa ambayo huyo mtu aliyafanya. Anakukumbusha, na kadri anavyokukumbusha kwenye ufahamu wako, anaumba roho ya uchungu ndani yako, unasikia hasira, unasema ndiyo, lakini kwa nini aliamua kunifanyia hivi? Unakuwa na maswali ambayo unaona jibu lake ni kutomsamehe huyo mtu. Sitaki hata kumsikia, sitaki hata kumuona. Sasa hatuwezi kuishi tukiwa na maisha ya furaha na amani kama tutashindwa kuwasamehe wale ambao wametukosea. Ni wanaudhi kweli, wametuudhi, wametukera, wametukosea mno, tena watu wa karibu yetu sana. Lakini kanuni ya Mungu ni kuwasamehe kama ambavyo Mungu ametusamehe sisi. Huu umekuwa ni mtego wa shetani. Shetani akishaona kwamba wewe hakuwezi kwenye uzinzi, hakuwezi kwenye uasherati, hakuwezi kwenye kusengenya, atakuweza kwenye kutokusamehe. Ni mtego mkubwa sana ambao shetani anautumia. Kwa hiyo hakikisha unajua kwamba kama sijasamehe, manake mimi tayari nimeshanaswa kwenye huu mtego. Umeshawahi kuvua samaki? Unapoenda kuvua samaki, ili umpate yule samaki, lazima uwe na ndoano ile. Alafu kwenye ndoano unaweka kuna ile inaitwa chambo. Ile chambo ni chakula ambacho kinamvutia samaki, unakiweka kwenye ile ndoano, alafu unakidumbukiza hivi. Yule samaki atakapokiona kile chambo ambacho ni chakula kwake, anakifuata. Kwa hiyo atakapofuata kula kile chakula, ananaswa na ndoano, anatolewa nje, tayari maisha yake yameishia hapo. Kwa hiyo kutokusamehe ni chambo cha shetani anachotumia. Na wewe ukiwa huku ndani, manake uko ndani ya maji, wewe ni samaki. Anaweka ile kutokusamehe. Wewe samaki unaona kutokusamehe kwamba ni halali, unakula ile chambo.
Shetani anakunasa, anakuvua, unakuwa wa kwake. Kwa hiyo angalia sana, kama upo hapo kwenye hilo kundi la kutokusamehe, tayari shetani amekunasa. Chukua hatua ili uweze kujinasua kwenye huo mtego, kwa sababu ukiendelea kukaa hapo muda mrefu, shetani atakumaliza. Kitu ambacho kinafanya watu wasiweze kusamehe kwa haraka ni mahusiano ya yule aliyemkosea. Unakuta mtu aliyekukosea ni ndugu yako wa karibu, au ndugu yako wa damu, au rafiki yako ambaye ulimwamini sana, ndo anakukosea. Na ndo hicho ambacho kinamuuma sana mtu, anasema yani mimi huyu angenitendea mtu mwingine sawa, lakini huyu ndugu yangu kabisa, lakini huyu rafiki yangu BFF ananifanyia hivi, mimi siwezi kumsamehe. Ni kweli ni ngumu, lakini tunaye Roho Mtakatifu ambaye anatuwezesha hatua kwa hatua. Kama alikujeruhi kwa maneno aliyotamka au alikutendea visa ambavyo umekaa umefikiria, umeona kabisa huyu siwezi kuja kumsamehe, nenda magotini, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie, ni kweli nimeumia. Wala usiseme uongo, mwambie nimeumia sana na nafsi yangu imejeruhiwa na moyo wangu umeraruliwa, umeumia, nisaidie kuniponya. Yeye pekee atakusaidia kukuponya. Atazungumza na wewe hatua kwa hatua, utaanza kuachilia, utaanza kuachilia, baadaye unakuta umemsamehe na umerudi katika hali yako ya kawaida ya upendo wa kimungu. Upendo wa Mungu hauhesabu mabaya kabisa. Kama amekukosea mara ya kwanza, mara ya pili, wala huwezi kuhesabu. Alinikoseaga hivi, nikamsamehe, alinikoseaga hivi, nikamsamehe. Na jambo kubwa ambalo tunaweza kulifanya ili tuweze kufika kwenye uwezo wa kuwasamehe wengine ni kumpenda Mungu. Mtu yeyote anayempenda Mungu, kwake kusamehe sio swala la kudiscuss. Kwa sababu maandiko yanasema kabla jua halijazama, uwe tayari umeshaachilia, umeshasamehe. Yaani usiende kulala ukiwa umemshikilia mtu. Unamsamehe kwa faida yako mwenyewe. Mwambie mimi nimekusamehe. Hata asipokuomba msamaha, wewe msamehe. Kwa sababu kuna watu kweli wengine wana maudhi. Na unaona amekosea na anajua amekosea, lakini bado anakuwa na kiburi. Anaendelea kukutamkia maneno mabaya. Na hayo maneno anapozidi kukutamkia maneno mabaya, wewe inakupa hasira. Kwamba huyu jamaa ameona amekosea, lakini bado anaendelea kuwa na kiburi. Sasa ukiwa unampenda Mungu utaelewa kwamba makwazo hayana budi kuja, yatakuja tu, watu watakukwaza. Saa nyingine hujawakosea kitu chochote, lakini watakukwaza tu ili mradi ukasirike. Lakini wewe hakikisha kabla hujaenda kulala umeshasamehe kila mtu. Wengine wameenda mbali zaidi, anasema mimi nikiamka asubuhi tayari nina msamaha full package, na wasamehe wote watakaonikosea leo, na wasamehe kabisa, yani na wasamehe. Kwa hiyo wewe ukimkosea tayari una msamaha wake. Anapoenda kulala alishasamehe wote, anasema nimewasamehe. Watu hao huwezi kuwakuta na magonjwa ya moyo, huwezi kukuta wana stress, muda wote wana furaha ya Bwana. Furaha ya Bwana ndio nguvu yao. Ukiwa na furaha ya Bwana unakuwa na nguvu, unaweza kusamehe wengine na kuwachukulia vile walivyo, kwa sababu watu tumetofautiana. Wewe ambavyo unamuelewa Mungu na pendo lake ni tofauti na mtu mwingine. Mtu mwingine anahitaji huo upendo wa Mungu ili aweze kutoka kwenye yale masumbufu na kero alizonazo, kwa sababu yeye amekuja ni kama kukukera tu, anakera tu, ndivyo alivyozaliwa hivyo. Lakini kupitia pendo la Mungu ambalo wewe utamuonesha, huyu mtu anakuwa sawa na yeye anajazwa pendo la Mungu, unamwambukiza ile furaha ya Kristo ndani yake. Kwa hiyo anasababisha na wengine pia wapate furaha. Ukimpenda Mungu atakusaidia kuweza kuishi na kila aina ya watu. Tunakutana na watu aina mbalimbali, maofisini, kwenye biashara zetu huko, mashuleni, njiani, majirani zetu. Unavyompenda Mungu anafungua macho yako ya kiroho, unaweza kuwaona watu jinsi walivyo. Mtu anakuja anaongea na wewe, Roho wa Mungu anakuambia kabisa huyu ana hila, kwa hiyo kaa tayari. Ataongea na wewe, ataongea na wewe, anaona tu uko sawa tu, una amani, una furaha. Lakini kumbe adui alikuwa anamtumia aongee na wewe akukwaze. Na ukikwazika sio issue. Ukikwazika afu ukipata hasira ni issue tayari. Na unapopata hasira unaendelea kuwa na hizo hasira zaidi, hiyo ni issue kubwa. Maanake tayari shetani amekuweka kwenye mtego wake, umeshajaa kwenye mfumo. Na ili shetani aweze kukutumia, maanake ni lazima akuweke kwenye mtego wake uingie. Ukishaingia sasa kwenye ule mtego, ndio shetani anaanza kukutumia. Shetani hakutumii tu kama hajakunasa kwenye mtego wake. Na huo mtego ndio hiyo ndoano ameshakuvua hivi sasa, anaweza kukufanya lolote.
Ila ukichomoa ukasema mimi nimemsamehe huyu mtu, manake hujanasa kwenye mtego wake, hujanasa kwenye hiyo ndoano yake, uko salama. Mtu ambaye yuko salama kwenye mtego wa shetani ni mtu ambaye anaweza kusamehe. Amua kuanzia leo, usilale bila kusamehe. Kila siku ichunguze siku yako, ni nani alikukosea, hata kama hajakuomba msamaha, msamehe katika maombi, mwambie fulani fulani nimekusamehe. Katika ulimwengu wa roho kabisa ule msamaha unaonekana, na kule kabisa kweli anapata msamaha, na wewe mbele za Mungu unapata kibali. Hatuwezi kupata kibali mbele za Mungu kama tumewashikilia watu wengine, hatujawasamehe watu wengine. Sasa chunguza mambo yako. Ukiona kuna mambo umeomba muda mrefu hayajafanikiwa, ingia kwenye swala la kusamehe. Kumbuka wale ambao walikukosea umeshindwa kuwasamehe. Alafu ingia kwenye maombi, mwambie Mungu, naomba unirehemu, naomba unisamehe kwa sababu nilikuwa sijui, kumbe kushikilia watu, kutokusamehe ni dhambi, naomba unisamehe. Mimi fulani na fulani na fulani na fulani na fulani leo nimewasamehe na nimewaachilia. Kama utapata nguvu, Roho Mtakatifu atakuwezesha, basi chukua simu wapigie fulani fulani, mimi nimekusamehe. Mungu amenipa amani, maisha yaendelee. Mimi nakwambia utakuta kuna mambo yanafunguka hujawahi kuona. Msamaha ndio dili. Samehe wengine kama ambavyo Mungu amekusamehe wewe makosa yako. Nikutakie siku njema. Mungu akubariki sana.